Ndoa katika Uislamu kuna ile lugha ya kisheria, kuna maneno mawili ambayo ndio yanatumika sana. Kuna neno zawaji, kuna neno nikah. Nafikiri wote mnayajua, au nikah ndio inajulikana sana. Leo kuna nikah hapo, eh? Lakini zawaji na nikah zina maana moja. Kwa Kiswahili tunasema kuoa, sawa, au kuolewa, tukizungumzia kwa upande wa kina dada. Na neno nikah au zawaji ni maneno ambayo yanatokana na lugha ya Kiarabu, ambayo wanasema maana yake kwenye lugha ya Kiarabu ni kile kitendo cha vitu viwili kuingiliana. Yani hata miti, matawi ya miti yanapovaana, miti inapokuwa karibu karibu, ile miti matawi si yanaingiliana hivi, ili pia Waarabu wanaita zawaji au nikah. Sawa, maana ni yana na kitu kingine. Sasa neno hili sheria ikalichukua ikaja ikalitumia katika kitendo cha mume na mke kuingia kwenye mkataba wa ndoa, kwa sababu mwanamume na mwanamke wanapoingia kwenye mkataba wa ndoa, maana yake wanakuwa kitu kimoja, wanakaribiana na kuvaana, kwa maana ya kuwa kitu kimoja, mume na mke wanatengeneza kitu kimoja, wanatengeneza familia. Na wanapokaa hivyo, kunakuwa tena hamna tena mipaka ile. Mipaka kati ya mwanamume na mwanamke ipo kabla ya ndoa. Ndoa ikishapita hakuna tena mipaka. Kukosekana ile mipaka na watu kuweza kukaribiana na kuwa kitu kimoja, ndio wakatumia lile neno nikah ambalo asili yake ni vitu kuingiliana, wakaja wakalitumia kwenye ndoa. Na hata kwenye Kiswahili tendo la ndoa linaitwa kuingiliana au kukutana kimwili. Yote ina maana ya ziwaji, kwa maana ya watu wamevaana. Katika sheria tunapozungumzia nikah tunazungumzia mkataba, mkataba ambao unaposainiwa matokeo yake ni kupatikana uhalali wa mume na mke hawa walioingia mkataba, kila mmoja kuwa halali kwa mwenzake. Si tunaelewana? Kabla mkataba huu haujaingiwa, mwanamume na mwanamke hawaruhusiwi kisheria kukaa pamoja, kwa maana ya kuishi na kufanya yale ambayo hawaruhusiwi. Lakini mambo haya yote yanaruhusiwa baada ya kusaini huo mkataba. Kwa hiyo nikah katika sheria ni mkataba ambao unaleta uhalali wa kila mmoja kati ya mwanamume na mwanamke kuweza kukutana na mwenzake na wakafanya starehe zile ambazo zimeruhusiwa na sheria, ambazo kabla ya ndoa zilikuwa haziruhusiwi. Na hili jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliwekea utaratibu baada ya kuyaweka maumbile ya wanadamu katika hali hiyo. Ndio maana katika Uislamu unakataa kabisa sera ya utawa, kwa maana kwamba katika Uislamu hakuna uchamungu wa kuacha kuoa. Uchamungu mbali na kuacha kuoa mbali. Yaani hakuna mtu ambaye anasifiwa kwamba ni mchamungu kwa sababu kaacha kuoa. Hakuna hiyo. Kwa sababu kama ingekuwa kuacha kuoa ni uchamungu, basi Mwenyezi Mungu angeacha. Lakini ukisikia kuna mtume kaacha kuoa, basi jua kuna dhurufu zilimfanya asioe. Sio kwa maana kwamba alikuwa ni uchamungu ndio alifanya asioe. Utaona huko mbele mtume namna gani alivyoelekeza Waislamu kuhusu swala hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala kamuumba mwanadamu, na mwanadamu huyu Mwenyezi Mungu akampandikiza maumbile Katika kuumba kwake au katika kuumbwa kwake huyu mwanadamu kawekewa ghariza, tunaita katika lugha ya Kiarabu, maumbile ambayo kibinadamu lazima kila mmoja haya maumbile anayo na ni lazima yatamsumbua. Maumbile yanahitaji yashibishwe. Mwenyezi Mungu atuwekee maumbile ya kula. Ndio. Kuna mtu anaweza kuishi au kuna mtu anaweza kuishi bila kula? Mwenyezi Mungu atuwekee maumbile ya kupenda mali. Kuna binadamu ambaye hapendi mali? Hakuna. Mwenyezi Mungu atuwekee maumbile ya kupenda wanawake na wanawake kupenda wanaume. Sawa? Hakuna mwanamke ambaye yuko sawa sawa, maumbile yake yako sawa, eti awe haja na mwanamume. Wala hakuna mwanamume ambaye maumbile yake yako sawa alafu awe hana haja na mwanamke. Hakuna. Ukiona kuna mtu yuko hivyo, kuna mawili: ana kasoro ya kimaumbile ukapewa na Mwenyezi Mungu, au hana kasoro lakini mtihani ambayo inamsababisha asiweze kuingia katika hili swala. Huyu ndiye ambaye amepewa maelekezo na Mtume namna gani ya kufanya kukabiliana na maumbile yake. Sijui mmenielewa? Mtume katoa maelekezo namna gani kama utashindwa kuoa.
Kuna maelekezo kayatoa. Haya maelekezo maana yake yatakusaidia wewe kukabiliana na yale maumbile, lakini yale maumbile lazima. Sawa jamani? Kwa hiyo ukiona wenzetu hawaoi kwa sababu eti ndio dini yao ni uchamungu, hawa wanapambana na maumbile, na mtu yoyote anayepambana na maumbile atafeli. Sawa eh? Ukipambana na maumbile bila muongozo utafeli. Na ndio maana utasikia kuna mambo mengi sana yanasemwa huko upande mwingine, kashfa nyingi zinatokea. Kwa sababu gani? Watu wamejaribu kupambana na maumbile, kwamba mimi sioi, kwamba kuna watu hawaoi hawaolewi, wanaishi hivi hivi ni wacha Mungu. Hakuna ucha Mungu kwenye maumbile. Ndoa katika Uislamu ina nafasi gani? Sisi Waislamu tunapoyaangalia mambo kisheria, lazima jambo litaingia sehemu moja katika zile sehemu tano. Kuna mambo matano ya kisheria, jambo lolote lazima liingie katika moja ya hizo sehemu, au linaweza likaingia katika sehemu zote kulingana na mazingira mbalimbali. Na wewe Muislamu, ili uweze kuishi vizuri, lazima kila jambo lililo mbele yako ulijue ili linaingia wapi katika sheria. Tunaelewana? Swala inaingia wapi kwenye sheria? Saumu inaingia wapi kwenye sheria? Kuoa kunaingia wapi kwenye sheria? Kila jambo lazima ulijue linaingia kwenye kipengele gani cha kisheria. Kuna mambo matano au kuna vipengele vitano, fikiri mnavijua, niwakumbushe tu. Kuna wajib, sawa eh? Alafu kuna haramu, sawa eh? Kuna sunna, kuna makruhu, alafu kuna mubaha. Mambo matano. Jambo lolote lile ambalo liko mbele yako lazima ulijue linaingia wapi, kwa sababu ukijua linaingia wapi katika hizi sehemu tano, ndio litakupa msimamo wa namna gani wewe utaliendea hilo jambo. Usipojua maana yake utakwenda hovyo. Utaacha jambo kumbe la lazima kwako, utafanya jambo kumbe la haramu kwako, utalipuuza jambo kumbe kwako la sunna ambalo kwa upate thawabu, utalipatiliza jambo kumbe kwako jambo lenyewe makuruhu, halina faida yoyote kwako, na utajilazimisha jambo kumbe lilikuwa ni jambo la kawaida tu la mubaha, ilikuwa halina ulazima wa kulifanya. Unaweza ukafanya mazingira yako akiwa yanaruhusu, na unaweza ukaliacha ikiwa mwenyewe hujisikii. Kwa hiyo hivi vipengele lazima uvijue. Sasa ndoa inaingia wapi ili tujue tusioe, si ndio? Nani anajua ndoa inaingia wapi? Hukumu yake nini kwa lugha ya kawaida? Nini hukumu ya ndoa katika Uislamu? Nani anafahamu katika? Naam. Sunna. Hukumu ya ndoa katika Uislamu ni sunna. Ni kweli kuna jibu jingine au ndio hilo hilo?
Tuchangamke, hii darasa sitaki iwe ya mimi peke yangu.
Ni sunna iliyo
Sunna iliyokokotezwa, bado tuko kwenye sunna pale pale, lakini yule kaiongezea uzito. Kuna mwingine ambaye ana hukumu nyingine? Hakuna anayesema kuoa ni wajibu. Ha? Naam, Sheikh Nyangasa.
Sunna ni sunna, kuna baadhi ya wakati inageuka kuwa wajibu kutokana na mhusika mwenyewe.
Ndio. Kutokana na muhusika mwenyewe. Na wakati mwingine haiwi haramu. Sheikh anasema haiwi haramu. Sheikh Ali sawa sawa? Ndoa hukumu yake ya asili ni sunna. Tukisema ya asili, yani ndio hukumu ya mwanzo inayo, ukitaja ndoa hukumu yake ya mwanzo kabisa kwamba hii ni sunna. Sunna maana yake ni jambo ambalo tumetakiwa tulifanye, lakini halina lawama. Haya ndio maelezo mazuri ya kuizungumzia sunna. Sunna ni jambo ambalo tumetakiwa tulifanye, sio tuliache, tulifanye, lakini halina lawama kama tutaliacha. Sasa hakuna lawama ukiacha ndoa. Ukiacha kuoa hamna lawama? Hamna. Tutaona kama kweli kuoa, ukiacha kuoa hamna lawama. Sheikh Nyangasa amesema ndoa inaweza ikawa wajibu kulingana na muhusika, lakini ndoa pia inaweza ikawa makuruhu kulingana na muhusika. Ndoa pia inaweza ikawa haramu kulingana na muhusika. Ndoa inaweza ikawa mubaha kulingana na muhusika. Lakini yenyewe ndoa kama ndoa ni sunna. Sawa eh? Ndio maana Mtume kasemaje? An-nikahu min sunnati, eh? Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Ndoa ni katika mwenendo wangu, na atakayeuchukia mwenendo wangu hayuko na mimi. Kuchukia sio kuacha. Maneno ya Mtume yako yani yanatolewa kwa vipimo maalum, kwa maana kwamba sio mwenye kuacha ndoa maana yake tayari ameingia kwenye makemeo ya Mtume. Hapana, Mtume asema atakayechukia. Yani wewe huoi kwa sababu ndoa huipendi, wewe ndio sasa unapambana na Mtume. Wewe ndio Mtume anakuambia wewe sasa hauko pamoja na yeye, lakini tu mwenyewe huoi, lakini si kwamba ndoa unaichukia. Wewe huna shida, wewe umeacha sunna, unakosa tu thawabu. Au hamjui kama kwenye ndoa kuna thawabu? Unajua eh? Kwenye upande gani kuna thawabu? Kwenye ndoa kuna upande gani wenye thawabu? Ndoa mpaka kwenye tendo lenyewe pia lina thawabu. Sawa? Lakini si hivyo tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema dirham, au tuseme kama sisi hapa shilingi unayoitoa kwa ajili ya kupigania dini ya Mwenyezi Mungu fi sabilillah, umetoa pesa kwenye fi sabilillah, na pesa unayoitoa katika kuangalia suma yatima, pesa unayoitoa sio katika kufanya yani mambo ya kheri yote, na pesa unayoitoa katika kumlisha mkeo, pesa yenye thawabu kubwa kwako ni ile unampa mkeo. Sawa? Nyinyi mnakosa thawabu, kaeni tu. Kwa kila asiyekuwa na mke anakosa thawabu nyingi sana. Yaani wewe ukijitutumua ukaenda kwa hapa watu wa tablighi huko shilingi 10,000, mimi nikampelekea mke wangu shilingi 10,000 na kuzidi. Sawa bwana. Kwa hiyo ni jambo, ni thawabu nyingi ambazo tunazikosa. Au vijana? Kwa hiyo ndoa ni sunna asili yake, lakini inaweza ikawa wajibu. Wakati gani ndoa inakuwa wajibu? Tumesema kulingana na mtu. Mtu wa aina gani kwake ndoa itakuwa wajibu?
Mwenye uwezo
Alafu ana uwezo ndio. Ajibana aliyebale, sawa.
aliyebali.
Lazima mtu kuoa abale. Kuna kipengele hapo ukikiongeza tu jambo linakuwa sahihi. Nani anamsaidia? Mwenye akili timamu lazima ukichaa ataoa.
Hilo la lazima. Kuna kipengele hapo eh? Hana uwezo wa kuvumilia, hana uwezo wa kuiminya nafsi yake. Sawa eh? Mtu akishakuwa hivi, huyu lazima aoe. Ndoa inatoka kwenye hukumu yake ya sunna, inapanda juu, inakuwa wewe kwako kuoa ni lazima, kama unavyoona kuswali. Uwezo wa kuoa unao kimwili, kifedha, kinini, halafu huna uwezo wa kuvumilia. Sawa eh? Wewe usipooa unapata madhambi kila siku unayoenda kwa Mungu unapata madhambi. Kwa nini huoe? Kama vile mtu anayeacha kuswali. Sawa? Mtu ambaye ndoa kwake inakuwa haramu ni mtu asiyekuwa na akili, huyo anatolewa. Tutataka mtu mwenye akili lakini haramu, kwambia wewe bwana usioe, kwa kwako ni haramu. Naam. Hana matamanio. Sasa kama hana matamanio anatakaje kuoa huyo? Eh?
Mwenye wake wanne.
Huko siko huko. Sasa tayari ana wake wanne hapo tunasema kuoa kwake haramu. Tayari ashaoa. Ehe. Wa wajibu tulisema ana uwezo. Sawa eh? Lakini hana uwezo wa kuvumilia. Ehe, ambaye ni kwake ni haramu, asiyekuwa na uwezo. Hana uwezo alafu anataka kuoa, huyu kwake kuoa ni haramu. Kwa sababu huyu atakwenda kuleta mtihani kwenye ndoa. Na uwezo, Mtume usema kwenye hadithi yake ile albaa, alitumia neno baa, man istataa minkum albaa falyatazawwaj. Baa inakusanya uwezo wa aina zote, uwezo wa kifedha na uwezo wa akili. Mwanamke ana haki kwenye ndoa. Ikiwa mtu hana uwezo wa kutekeleza haki hata moja ya mwanamke, huyo hana haruhusi kuoa. Tena kuleta mtihani tu kwenye ndoa. Sawa? Uwezo wa kumlisha mke huna, uwezo wa kumstiri mke huna. Mnaelewa hiyo lugha? Kumstiri mke huna. Kwa sababu ndoa tunastiriana. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Wanawake ni nguo kwenu na nyinyi ni nguo kwa wanawake. Kwa maana wanawake wanatustiri sisi kwa sababu hiyo ni kwa sababu wao ni nguo, na sisi tunawastiri kwa sababu sisi ni nguo kwao. Sasa wewe si nguo alafu unaenda kumchukua mwanamke, utamstiri na nini? Wewe kuoa kwako ni haramu. Wewe subiri, wewe swali tu. Swali ukifa labda Mwenyezi Mungu huko akhera atakwenda kukuweka sawa inshallah, utaenda kujua mambo yalivyo. Hapa waache watu wenye uwezo waendelee. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala hili la ndoa sasa, kwamba ndoa ni sunna, Mtume kuna hadithi ambayo imepokea bin Malik, Anas anatoa kisa kilichotokea nyumbani. Kuna maswahaba watatu, nakumbuka hadithi hii. Maswahaba watatu hao walikwenda kwa Mtume, lengo lao ni kwenda kuchunguza ibada za Mtume. Wanachunguza ili wafanyeje? Ili waige, ili na wao wapambane, wajue Mtume anafanyaje ibada, ili na wao. Hivi ndivyo wenzetu ambavyo walikuwa wakiishi. Yaani wenzetu kwa wanatafuta ni namna gani wafanye ibada. Walipofika wakauliza, waelewe Mtume kuishi kwake na ibada anavyofanya, wakaona hakuna kitu cha maajabu sana, mbona sana. Lakini wakaambiana, lakini sikilizeni bwana, huyu Mtume kashasamehewa, sasa tusishindane naye, huyu anaonekana mvivu wa ibada lakini kwa sababu huyu kashasamehewa. Kwa hiyo kila mmoja pale na ibada.
Mmoja ahadi kwamba yeye hatooa. Sawa eh? Mimi bwana sioi, mimi. Mtume alipokuja akakuja amekuulizia hivi, tukawaeleza matokeo yake, wamesema mbili tatu. Mtume akaenda kuwatafuta wale jamaa, akamwambia he, ninyi ndio mliokuja kwenye nyumbani kwangu mkasikia mmesema hivi na hivi na hivi. Akamwambia, wakasema ndio. Mtume akawaambia, mimi ni mcha Mungu zaidi kuliko nyinyi, yaani mimi namcha Mola wangu zaidi kuliko nyinyi, lakini kuna wakati nafunga saumu za sunna, yani wakati mwingine nafunga, kuna wakati mwingine mama usiku kusala, wakati mwingine naacha. Sawa eh? Kuna wakati mwingine na pia naoa, kwa maana mimi ninao wake nimeoa. Sawa eh? Na ndio pale aliposema kwamba atakayekwenda kinyume na mwenendo wangu hayuko pamoja na mimi. Maneno haya yalikuja katika tukio hili. Kwa hiyo maswahaba wale walikuwa wamekatazwa zile ahadi zao walizozitoa. Na hapa ndipo niliposema mwanzoni kabisa, hakuna cha Mungu wa kuacha kuoa. Usije ukajipanga kwamba bwana mimi sio mcha Mungu tu. Kuacha kuoa wanawake 11 eh? Alikufa akiwa na ngapi? 9. Sasa wewe utasemaje ucha Mungu ndio kuacha kuoa ndio ucha Mungu? Haya, hadithi nyingine ambayo ina swala la kuoa na kuoa ni sunna ni ile hadithi ambayo Mtume aliwaelekea vijana kama nyinyi hapa, maarufu, aliposema ya maashara shabab istataa minkumul baa tazawwaj, enyi vijana weza kama za kuoa, mikiki ya kuoa, sababu kuoa kuna mikiki mikiki, basi na aoe. Alafu akasema fa inna aghaddu lilbasar, kuoa ni kitu ambacho kinamsaidia mtu kuinamisha macho yake. Huwezi kuinamisha macho, maumbile ya sawa sawa, lazima utainua macho. Maumbile yanakuambia angalia kule. Yaani hiyo sio kwa maana mtu anayeangalia maana yake huyu sio mcha Mungu, huyu amepotea. Hapana, maumbile ndio yanakuambia angalia hayo aliyokumba nao, lazima utaangalia. Sawa, kuna vitu ukutana navyo lazima tu utageuka. Sasa kitakachokusaidia usiangalie nini? Kuoa. Ndio Mtume akasema fa innahu aghaddu, kuoa ndiko kutakusaidia wewe kuinamisha macho yako. Unaangalia nini? Yaani hilo swali, kwani naangalia nini? Kwa sababu kifaa mimi ninacho huku naangalia nini? Basi lakini kama nyumbani hakuna kitu kitakuzuia usi. Sawa jamani. Wa ahsanu lilfarj, Mtume anasema pia kuoa kitu ambacho kitakusaidia wewe kujihifadhi. Inafahamika kwa kiutu uzima kidogo. Ahsanu lilfarj kwenye Kiarabu imesema, Kiswahili kidogo tunafumba fumba. Kuoa kuna kusaidia kujihifadhi wewe usiende sehemu za haramu. Sawa? Kwa sababu haramu unafuata nini? Maana kuna mafundisho yale tunaambiwa kwamba mtu akiona vitu huko barabarani vikimtibua, basi akimbia rudi nyumbani kwake haraka, kwa sababu hicho alichokiona ndio kile kile kilichoko nyumbani. Nyumbani hakuna, unafanyaje? Umeona maumbile yameshatingishika, halafu nyumbani hakuna kitu, unafanyaje? Mtihani huo. Mimi sisemi kwamba unafanyaje, huo ni mtihani. Hikma za kuoa, Hikma za kuletwa ndoa. Hii ndoa ina hikma gani? Ukiangalia mazungumzo yetu ya nyuma, tayari hikma zimeshatajwa baadhi yake, lakini tukiziangalia haraka haraka hikma, kuna hikma kama tano hivi ambazo shekhe wangu hapa amezitaja. Asema ya kwanza kabisa ni kuhifadhi ukoo na kuuendeleza. Wewe si umezaliwa eh? Sasa wewe huoi, huo ukoo wako utaendelea vipi? Wewe unajiita sijui nani nani nani, hiyo nani nani itaendeleaje kama wewe hutaki kuoa? Kwa hiyo hikma ya kwanza ya ndoa ni kuendeleza ukoo, na kuendeleza ukoo kunapatikana ule wingi wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume anasema oweni, tena akasema oweni wanawake wenye mapenzi, wenye kuzaa. Sawa eh? Kwa sababu mimi nitajifakharisha siku ya Kiyama na ummati mkubwa. Sasa wewe ukioa, maana yake unachangia hiyo fahari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe unakaa tu unampenda Mtume, unampenda Mtume, sasa muongezee basi, muongezee watu Mtume. Wewe si unampenda, na Mtume anataka akajifakharishe siku ya Kiyama kwamba angalieni ummati wangu ulivyokuwa mkubwa, kuwa mwingi, anawatia mitume wengine. Sasa wewe huoi, unampendaje Mtume? Karibu Sheikh. Hikma ya pili na al-iffa, ni kule kujihifadhi kulikotajwa kwenye hadithi hapo mbele. Lakini hikma ya tatu ni almawadda wasakan, ni kupata mapenzi na utulivu. Mapenzi ya kweli yanapatikana baada ya kuoa. Haya yote kabla ya kuoa ya kudanganya. Haya mapenzi baada ya kuoa yanaletwa na Mwenyezi Mungu. Sawa. Anasema min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Kipengele kinachofuata asema wajaala bainakum, wajaala, Mwenyezi Mungu anaweka na akaweka baina yenu almawadda warahma, mapenzi na kuoneana huruma. Maana yake ni kwamba we angalia, kuna mtu yuko Marekani anaagiza tu, yani nitafutieni mke huko. Watu huko wanahangaika wanatafuta mke. Bana, mke ashapatikana, mtoto wa fulani, leteni picha. Anapelekewa picha, anaiangalia, hey, sawa, naleta mahari, analeta mahari. Hivi ni kweli unataka kuniambia huyu mtu kweli anampenda huyu mwanamke? Hampendi. Kamuona tu anafaa, sio kwa maana anampenda. Ile picha ile kaangalia vigezo, akaona huyu anafaa, lakini mapenzi bado hajakuwa nayo. Lakini siku tu ikifungwa ile ndoa, hata kama hayupo, akapelekewa tu taarifa, bwana, ndoa tayari, mdogo wako amekuwakilisha huku, amekufungia ndoa. Siku hiyo hiyo anaanza kumpenda mwanamke, ataanza kummisi, atakuja lini? Si mapenzi tayari, mapenzi yanawekwa na Mwenyezi Mungu. Kazi yako ni kuyaendeleza tu. Yaani wewe ndio kazi yako wewe, sio nini. Hata yule mwanamke anaweza kuwa hakujui. Na wanawake walivyo, wakati mwingine mwanamke mposa kwa kumoa bado hakupendi. Yaani hata hana, yani hata hajisikii. Mwingine ametaka tu aolewe, wenyewe wasema aondoe nuksi, atoke nyumbani kwa babake. Lakini siku akiingia tu nyumbani kwako, hiyo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, utamkuta anakupenda mwanamke mpaka anachanganyikiwa. Wewe uliniona wapi? Tokea lini? Mwenyezi Mungu ndio ameyaweka yale mapenzi. Kazi yenu nyinyi kuyaweze kukua au acha yafe, kwa sababu mkiacha Mwenyezi Mungu kazi tena ya kuendelea tu kuanzia mapenzi yenu ashawawekea nyinyi. Sasa mkiacha mkiendeleza yatakuwa na haya inshallah, kwa sababu ya ile ushirikiano, mawazo na nini, ungefanya hivi, usifanye hivi, fanya hivi, sawa, kwa sababu mna muda mwingi wa kukaa na kuzungumza. Sasa wewe Kabla hujaoa, sawa, una marafiki. Marafiki wako ni vijana wenzako. Sana sana mtakaa vijiweni mnaongea vitu vya ovyo ovyo tu. Mkishamaliza hapo kila mmoja atawanyika anaenda kitandani kwake. Fikra zako za maendeleo yako ni wewe peke yako. Ndio utakao uanze kufikiria kwenye biashara yangu ile nifanye nini. Huna mwenzako kukuambia fanya hivi. Lakini ukioa tayari, ukikaa na mkeo chumbani kule mnaanza kuambiana, leo vipi biashara mume wangu? Ah, leo kuna hivi na hivi, kuna hivi. Singefanya hivi, fanya hivi. Yako hata uwe mnapendana namna gani, labda uanze kumwambia bwana, kwenye biashara yangu kuna moja mbili tatu, unanishaurije? Na angalia ushauri utakavyokupa wa mwendo kasi, yani haraka basi mnamalizana. Lakini mke mtakaa mtajadili nyinyi, pengine mtalala saa 8 usiku, mnajadili namna gani mtafanya, namna gani mtatoka, na mpaka mwanamke sasa, na wanawake wanavyokupa mifano, mwangalie mwenzako fulani, mwangalie mwenzako fulani. Wewe kijana mwenzako atakwambiaje muangalie mwenzako fulani? Hana hiyo time. Kwa bana wewe changamka bana. Basi amemaliza. Lakini mwanamke atakupa mifano. Angalia wenzetu washanunua kiwanja. Angalia wenzetu washaanza kupiga msingi. Angalia wenzetu washafanya hivi. Pale ndio panapatikana maendeleo. Na haya hayapatikani bila ndoa. Na mwanamke ambaye huna ndoa naye, ile michepuko ile, yeye anataka azivute tu hizo hela aondoke nazo. Hana time ya kukwambia sijui ujenge nyumba, sijui ununue kiwanja. Anajua ukinunua kiwanja sio cha kwake. Sawa? Lakini mtu ambaye anajua hiki ni cha kwake ni mke wako wa ndoa. Na hasa basi mbahatike tayari mna katoto, kanazunguka zunguka hapo nyumbani. Ndio maana hata watu wanasema ukitaka mtu wa kukusaidia kwenye maendeleo yako ni mkeo, kwa sababu mke anaposhughulika na wewe kwenye shughuli yoyote, kama tayari Mwenyezi Mungu amewaruzuku watoto au hata kama bado, yeye anashughulika kwa msingi kwamba hii ni mali ya watoto. Sawa? Hashughuliki kwamba hii ni mali yake. Atakayesema ni mali yake anaandaa mipango ya namna ya kukuibia. Sawa? Lakini akisema mali hii ya watoto wangu, maana yake yeye mipango ya kuhifadhi ile mali ili watoto wake wakue, waje waikute, waje wasome kupitia hii mali. Ndio maana Sheikh akasema hapa, moja katika hikma za ndoa ni kusaidiana katika mambo yenye maslahi kwenu, katika mambo ya dunia na ya akhera, yanapatikana hapa. Lakini la mwisho katika aliyoyataja Sheikh, kataja jambo moja zito kidogo, na hili jambo muhimu sana ambalo linatakiwa lifanyiwe uchunguzi. Anasema ni kutoa. Moja katika hikma za ndoa ni kutoa kwenye mwili wako vitu ambavyo vinaweza vikadhuru afya yako. Watu wa sayansi wako wapi hapo? Yule shekhe pale. Kuna maji bwana kwenye mwili, ukiacha yatadhuru afya yako. Utakuwa kama tahira tahira, wakati mwingine unakuta unacheka cheka tu ovyo ovyo. Uelekeleki. Oh bwana, wewe sio kama tahira, wewe akili yako iko sawa, lakini tatizo hujaoa. Sasa msikae jamani mpaka mkaanza kuwa na utahira. Muoe mapema. Moja katika hikma hizo, kuufanya mwili na afya njema. Sawa jamani. Baada ya huo utangulizi wa kwanza, tuje katika masuala ya uchumba sasa. Ukitaka kuoa, si kuna swala la uchumba? Uchumba ni nini? Au posa ni nini? Shekhe, unajua maana posa? Sasa wewe utaoaje kama hujui hata posa maana yake ni nini? Nani anajua maana posa? Shekhe, unajua? Hebu tuambie. Mahari ni pesa basi zinazotolewa. Posa ni nini? Wewe unamtuma mtu kwa mtoto wa watu huko apeleke posa. Nini maana ya posa? Nini maana ya posa?
Posa ni maombi.
Ya nini? Unaomba kazi?
Unaomba kumuoa binti wa watu.
Unaomba kumuoa. Kuna lugha moja nzuri sana.
Ulichosema ni sahihi, lakini kuna lugha nyingine nzuri ambayo inatumika hata kwenye vitabu. Nini posa? Si nyi Waswahili, hebu tengenezeni lugha aliyosema yule Sheikh pale. Ndoa ni kuonyesha nia, kuonyesha nia ya kutaka kumuoa binti wa watu. Sio kuonyesha nia tu ya kutaka kuoa, lazima hiyo nia imeelekea sehemu fulani, ndio inaitwa posa. Lakini tu nia hivi, nyote hapa mna nia ya kuoa, sasa hiyo inaitwa posa? Ah, hiyo haitwi posa. Nia yako hiyo imeelekezwa eneo maalum. Ile nia tena sio nia, kudhihirisha nia ndio posa. Unaweza ukawa na nia, mtoto wako ushamuona madrasa hapa, kila ukizunguka, kila ukilala, lakini hujasema, hujapeleka. Ukishatuma mtu sasa, au wewe mwenyewe ukaenda, jamani, mimi nimekuja kwa taratibu na mila zetu watakufukuza ukienda wewe mwenyewe, si ndio? Wewe huna adabu wewe. Wewe una hivi kichwa kichwa hivi. Nataka mtoto wetu huko kwenu hakuna watu wazima, si utume watu. Hiyo posa ni ile kumtuma mtu kwenda kwa wazazi wa binti fulani, kwenda kuonyesha nia yako wewe ya kutaka kumwoa ile binti. Hiyo ndio posa. Posa nani anafanya posa? Twende haraka, kuna vitu vingine havina umuhimu sana. Katika wanawake wako ambao unaruhusiwa kuwaposa na wako ambao huruhusiwi kuwaposa. Ni mwanamke gani ambaye unaruhusiwa kumposa? Eh? Sayibu huruhusiwi. Ambaye sio bikira huruhusiwi kumposa? Mwanamke ambaye unaruhusiwa kumposa ni yule mwanamke ambaye yuko, yani haja mwanamke ambaye hakuna mtu ambaye ameshampeleka posa. Mwanamke yuko wazi, yani yuko wazi, anasubiri mtu. Maana yake kwamba lazima katika kupeleka posa lazima ujiridhishe kwanza yule mwanamke ashaposwa ama hajaposwa. Mia kwa mwanamke ambaye tayari ameshaposwa, kwa sababu ni haramu Muislamu kumposa au kupeleka posa juu ya posa ya Muislamu mwenzake. Sawa? Lazima ujiridhishe milango iko wazi, nafasi ipo wazi, hakuna ambaye amepeleka. Lakini sio tu hakuna, kuna sehemu nyingine anaweza akawepo mtu lakini bado ukapewa nafasi ya wewe kuna wewe kwako, ikiwa mtu aliyepeleka posa hajajibiwa. Sawa eh? Akiwa hajajibiwa, katuma mshenga, wewe unasikia bwana jamaa katuma, kuna mtu kashatuma pale, lakini majibu hayajatoka. Sasa we haraka haraka na wewe peleka kwako. Kama umemkubali huyo aliyopelekewa posa, na wewe peleka. Akishajibiwa tu mwenzako ni haramu tena hapo kuingiza mguu, huruhusiwi. Labda yeye mwenyewe ako, sio mwanamke, huyo aliyeposa, kwamba unasikia bwana ameposa pale na ashajibiwa, lakini unatamani kufuata bwana pale umeposa vipi? Ushajua ni kweli, lakini tu unataka kwani vipi? Ah bwana, mimi nilikuwa nataka kupeleka. Ah, shida, peleka. Peleka tuone nani anaweza kuwa wewe akakupenda zaidi. Akikuruhusu mwenyewe unaruhusiwa kupeleka. Haya ni mambo ambayo jamii zetu hayajulikani sana. Swala la uharamu wa posa juu ya posa linajulikana, lakini ni wakati gani una posa na unaruhusiwa posa nyingine, watu wengi hawajui.
Ikiwa posa haijajibiwa, huzuiliwi kupeleka posa yako. Sawa? So watu wanashindana bana. Wewe hujajibiwa, acha na mimi nitie mguu. Inawezekana pengine na wao wanazuia zuia, hawajibu, wanasubiri pengine atakuja ambaye ni bora zaidi. Kwa hiyo kama majibu hayajatoka unaruhusiwa kupeleka. Sawa? Naam. Sijui kwa sababu wao wanaorekodi. Wewe mwenyewe si unarekodi? Aha. Katika mambo ambayo yanatajwa katika masuala ya posa, kwanza hili la posa juu ya posa ambayo haijajibiwa. Labda mtu anaweza akakuuliza ushahidi ni uko wapi? Ushahidi, kuna hadithi yani watajie sahaba mwenyewe aliyopokea hadithi hii. Hadithi ya Fatima binti Qais. Huyu mama alifiwa nafikiri na mume wake, akakaa eda. Alifiwa ama aliachwa, sikumbuki vizuri. Akakaa eda. Baada ya kukaa eda, ilipomalizika eda, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kuna watu wawili wameshaleta posa. Watu wawili wameshaleta posa. Wa kwanza ni bwana mmoja anaitwa Abu Jahm, wa pili ni Muawiya. Wote maswahaba wa Mtume. Mtume akamwambia yule mama, achana nao wote hao. Sawa? Akamwambia kwanza huyo Abu Jahmi, akasema Abu Jahmi huwa haweki bakora yake chini. Hapa kuna wanasema kuna fumbo tafsida, eh? Ni wakasema wengine wasema huyu anasafiri sana, wengine wakasema anapiga sana, lakini muhimu kwamba Mtume alimwambia huyu usimkubalie. Ama Muawiya maskini swaluk, hana kitu, akamwambia olewa na Usama bin Zaid. Hapa hii hadithi inatuonyesha kwamba Ummu Qais alipokosa za watu hawa wawili, na Mtume hakumgomesha, hakukataza, kwa nini umepokea watu wawili, posa ya mtu mmoja tu? Hapana. Mtume wote hawa hawakufai, akampelekea watatu. Sawa? Kwa sababu wote wajibiwa, ndio maana akaenda huyo wa pili hajajibiwa. Tunaelewana jamani? Sijui. Kwa hiyo hiyo sehemu wewe unaifikiria, ulizia, je, huyu mtu kajibiwa? Ukipata uhakika hajajibiwa, na wewe tia mguu wako shekhe, usiogope. Labda kama rafiki yako mwenyewe unaogopa mtagombana, basi hayo mambo mengine. Tumeelewana jamani? Katika masala posa hii ikishakubaliwa, kuna mambo ambayo ni vizuri tukayazungumza mapema hapa, kulingana na mambo ya kisasa hivi na umri wenu huo. Kumekuwa na kawaida watu kuchukulia wachumba zao ni kama wake zao. Yaani mtu akishapeleka posa tu hana tena mipaka na mchumba wake. Hili jambo si jambo sahihi. Hili jambo lazima tuwe na tahadhari nalo. Hairuhusiwi kwa vijana wa Kiislamu ambao wako kwenye posa kufanya lolote lile ambalo wanaruhusiwa watu wenye ndoa kufanya. Yaani nyinyi mnahesabiwa ni watu Ajnabi, kila mmoja ni ajnabi kwa mwenzake, kila mmoja ni haramu kwa mwenzake. Pesa zako ulizozitoa hazijahalalisha kitu chochote. Hiyo barua yako uliyopeleka imefungwa kileso kile, sijui kileso sijui kitu gani, na vishilingi vyako 30,000 umeviweka kwenye barua hiyo, havijahalalisha kitu. Kwamba sasa bana, hebu njoo basi tutoke twende shopping. Hakuna habari ya shopping wala twende tukale lunch wala nini. Na haya mambo watu wanayafanya sana sasa hivi. Kisha posa tu tayari, bana niko na wife to be, sio? Wife to be maana yake nini? Ukishaposa ndugu yangu, subiri ndoa. Yule mwanamke ni haramu kwako kama alivyo mwingine yoyote barabarani. Una matarajio tu kwa sababu ushapeleka posa, basi unajua kwamba huyo muda si mrefu inshallah atakuwa halali kwangu. Atakuwa halali kwako, lakini bado hajakuwa halali kwako. Maana yake bado wewe ni haramu kwake na yeye ni haramu kwako. Hakuna habari ya kukaa faragha. Hii tabia kwamba sasa mara mko bichi, tukutane Coco Beach huko, mnakutana Coco Beach peke yenu, mnakula mihogo huko na nini, mtu na mchumba wake, hakuna, ni haram. Unaelewana jamani? Kama una haraka, oa ndugu yangu. Sio unataka kutoka na mke, oa. Alafu sasa tatizo sasa, siku akija akioa, mitoko yote imeisha. Waulizeni waliooa hapa, wapo wanatoka na wake zao, wanaenda bichi wao kula miogo. Lakini mkishakuwa wachumba ndio kutwa visimu, tukutane bichi, tukutane wapi, tukutane wapi. Kuna watu hapa wana miaka 10 hajawahi kutoka hata kwenda stendi hapo na mke wake hajatoka, mke yuko nyumbani tu. Na huu ndio wakati wa kutoka na wake zetu baada ya kuwaoa, sio wakati wa uchumba bwana. Sawa Sheikh, wewe ushaoa? Ni haramu. Kuna masala katika kipindi kile cha uchumba, yani kabla hujapeleka posa, kuna masala ya kumuona mke na wewe kuonekana na huyo mke unayetaka kumuoa. Hili jambo ni jambo la kisheria, watu kuonana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na sahaba mmoja kwamba anataka kuoa, kwamba ameposa. Mtume akamuuliza, umemuona mwanamke ule mposa? Akamwambia sijamuona. Akamwambia nenda kamuone. Tutakuja kuuziwa mbuzi kwa ipakacha. Lazima umuone mke unataka kumuoa, sio ukamuone Coco Beach. Nenda kamuone nyumbani kwao, sawa eh? Unamuona nyumbani kwao, tena sio faragha kwamba ni wewe na yeye tu mmepishwa sebuleni, watu wengine wameondoka. Hamna, lazima kuwe na mtu hapo watatu. Na wanawachuoni wanasema sehemu za kuonwa ni sehemu mbili tu, nini na nini eh? Viganja vya mkono na sura. Kwa nini sura ya, kwa nini uso? Uso maana yake nini? Kwa nini tunamuona kwenye uso? Sema nini hikma yake? Nani anajua kwa nini tunamwangalia mwanamke kwenye uso? Si kweli, nyote mnajua, nyinyi mnajificha tu. Wewe ukimwangalia mwanamke usoni unataka kufanyaje? Eh? Uzuri, unaangalia uzuri eh. Sasa imekuja kwenye kuoa, mnaulizwa mnajifanya hamjui. Ni lile lile. Lengo la kumwangalia mwanamke usoni ni kujua uzuri wake au ubaya wake. Hapa ndipo panapoonekana uzuri wa mwanamke na ubaya wake. Na kwenye viganja tunaangalia nini? Naam Sheikh. Kwenye viganja tunaangalia nini? Tunataka kujua nini kumwangalia kwenye viganja?
Hiyo mpya hiyo, lakini ipo yenyewe ya asili, lakini hiyo nzuri hiyo. Kumwangalia kwenye viganja, unaangalia mwanamke kwamba amejazia au amekonda, utamuona humu kwenye viganja. Ukishaona vitu hivyo basi kwisha, hakuna kuangalia kitu kingine zaidi ya hapo. Ni kuulizana tu labda maswali, kutaka kujua elimu yake, kutaka kujua upeo wake, yani ana upeo gani katika kufikiria. Sio unaoa mke afu unapeleka nyumbani zezeta, haelewi chochote, unamwambia kitu hata hakuelewi, kile unavyomuelekeza vitu haelewi. Mjuane mapema wakati ule wa uchumba, lazima uzungumze naye, umuone upeo wake kwamba mashallah mwanamke muelewa, anaweza kujieleza. Lakini kama unahitaji vitu vya ziada, unahitaji kujua zaidi, kwa sababu unaweza ukaangalia humu ukaona kweli kajazia, lakini kajazia kweli? Kwa sababu kila mmoja ana ugonjwa wake, na anaweza akawa kweli kanenepa, amenenepa kwa maana kwamba mwili wake umejaa nyama, lakini shepu unayoitaka wewe ipo. Sasa utajuaje? Utaanza kumwambia hebu simama, hebu geuka. Hiyo hairuhusiwi. Unamwangalia uso na viganja. Lakini wanawachuoni wa Kiislamu wameruhusu kwamba unaweza ukatuma kina mama wakaenda kuangalia hata vitu ambavyo wewe huruhusiwi kuviangalia, wakaja wakakwambia bwana, kuhusu upande fulani, wala usio na wasiwasi, kuko poa. Kuhusu hili, hili yuko sawa, hili yuko sawa, akakueleza mpaka ambavyo vinaku. Na yote haya Mtume alisema hikima ni nini? Kuangalia kutakufanya uweze kuhamasika zaidi, kuhamasika kuoa. Na kuna hadithi kabisa Mtume anasema mtu yoyote ambaye anaweza kumwangalia mwanamke katika hali ambayo itampelekea apate hamasa ya kuoa, anaruhusiwa kuangalia, lakini kwa mipaka hiyo tulioizungumza. Baadhi wanachuoni wamezungumza kwamba ni vizuri kuangalia kuwe kabla ya kutangaza, kabla ya kupeleka posa, ili ukiipeleka posa iwe tayari. Sio unapeleka posa alafu ndio utafute umwangalie, alafu kesho useme jamani, mimi nimeghairi. Hii inakuwa si nzuri. Bali wanawachuoni wanatuambia pia utaweza kumwangalia bila yeye kujua, pia itakuwa ni nzuri zaidi. Na hili pia lilifanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya masahaba. Kuna chuma katika masahaba kilikuwa kinamvizia mwanamke. Kuna mwanamke anataka kumuoa lakini bado hajamuona, basi akawa anamvizia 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 mpaka akamuona, muona uso, akaona do, anafaa kabisa, akaenda haraka haraka akapeleka posa akaoa. Kwa hiyo kama utamvizia, kwa mfano mtoto wa watu pengine anavaa nikabu mara zote, lakini unajua kabisa kuna sehemu huyu havai nikabu, pengine kazini kwake havai nikabu, basi utaenda kazini kwake hata kama huna shida. Sio kamchungulia chumbani kwamba mimi nataka nimuone ili muoe, sasa unaenda kwa vyumba vya watu. Unamvizia maeneo ambayo hatakuwa katika mazingira mabovu, lakini maeneo ambayo utaweza kuona baadhi ya mambo ambayo wewe unayafikiria. Kama huo uso, unajua kwamba labda kazini kwake huyo haruhusiwi kufunika uso, unakwenda tu unajifanya unafuata huduma wala hufuati huduma wala nini. Basi hata kama ni huduma feki utachukua pale, usijue bwana naomba kitu fulani nini, ukimaliza umeshaondoka ushamuona. Kwa hiyo kuangalia ni jambo la kisheria, sio swala kwamba labda tamaa wala nini, hapana, ni jambo la kisheria kumwangalia mwanamke ambaye unahisi kwamba amekuvutia kiasi fulani, unataka kutia nia sasa, unataka kutangaza nia rasmi, basi ni vizuri kumuona. Hili jambo katika baadhi ya nchi linafanyika katika staili ambayo nyingine inakuwa ni mbaya, hasa kwenye nchi za Kiarabu. Hili jambo linafanyika na linajulikana. Kuna kitu wanakiita ashufa, yauma shufa. Siku kama mtu kijana anataka kwenda kumuona binti, zinapelekwa taarifa nyumbani kwa yule binti kwamba kuna mtu anataka kuja Anakuja nyumbani kwenu kuja kuona binti yenu. Yule binti siku ile atatakiwa abaki nyumbani. Wakati mwingine anaweza asiambiwe, wengine wanawaambia, na wengine wanapetuka mipaka, wanavaa mavazi ya kubana nini, nywele zinakuwa wazi. Yote haya hayaruhusiwi. Lakini wengine wanafanya hivi makusudi kumuonyesha yule mwanamke kwamba binti yuko sawa sawa, angalia nywele hizo, angalia nini, angalia chepu. Ni mambo ambayo hayaruhusiwi. Lakini zaidi ya hapo, wakati mwingine kunatokea mpaka mambo ya aibu, kwa sababu kama hivyo watu wana yule binti anawekwa pale, alafu bwana akija, binti ndio analetwa, ndio anaandaa chai pale na nini. Wakati mwingine anaangaliwa bila mwenyewe kujua. Matokeo yake yule bwana anaweza akaondoka pale akasema mimi sikumpenda. Sasa wewe fikiria familia kama imejua kabisa yule bwana amekuja kumwangalia binti yao, na binti kajua kwamba amekuja kutazamwa, alafu anaona kimya, jamaa hatokei tena. Wakiwauliza wale waliomleta, asema hakupendezewa. Hebu fikiria hiyo familia itakuwaje? Masikitiko makubwa sana. Kwa hiyo inabidi tubaki yani katika ile mipaka ya kisheria zaidi. Yani ni vizuri mwanamke akaangaliwa bila kujua kwamba anaangaliwa. Ikiwezekana hata familia pia isijue kwamba binti yao anaangaliwa. Kuna vitu vinafanyika katika jamii zetu, kama vitawekwa vizuri kwa misingi ya kisheria vinaweza vikawa vizuri sana. Wakati mwingine binti anaweza akaitwa kwa shangazi yake, sawa, au akaitwa kwa bibi yake, na yule bwana yule akawa amekwenda kule. Yule binti hata hajui kwamba yule bwana nani, anaona ni mgeni tu yuko kwa bibi yake au kwa shangazi yake. Binti yule pale akawa ameishi kawaida tu, shangazi, hebu njoo, hebu kaniletee kitu fulani, hebu fanya hivi. Yule bwana anamwangalia, akimaliza pale anaondoka. Huku wazazi kwa maana baba na mama hawajui kinachoendelea, pengine ni yule shangazi tu. Hata likiharibika, limeharibika kule kwa shangazi, alikufika huku kwa mtoto mwenyewe alikufika, wala kwa wazazi alikufika, kidogo linakuwa na nafuu, kwa sababu linakuwa kama ni siri, ni siri anajua mtu mmoja, labda huyo kijana mwenyewe aliangalia na huyo shangazi pengine alihusika. Kama hivi vitu tunavitengeneza kisheria vikakaa vizuri kwa utaratibu mzuri, inaweza ikawa nzuri. Sio ile akina shangazi wanavyofanya, anamuita mtoto wa kaka yake, anakuja anamweka, anamwacha na mwanamume, afa shangazi anaondoka na shughuli zake. Basi mimi niko jikoni, vijana wameachwa hapo sebuleni. Hiyo si sahihi. Lazima kuwe na mahram, kuwe na mtu watatu ambaye ataondosha ile khalwa. Hapo kidogo nimeona nizungumze kidogo kwa sababu ya makosa ambayo yanafanyika kwenye jamii zetu katika masuala ya uchumba na swala hilo la kuangalia. Kuna masuala ya kuchagua mwanamke wa kuoa. Katika vitu ambavyo vinazungumzwa sana kwenye mawaidha yetu sisi Waislamu, hiki kipengele cha kuchagua kinazungumzwa sana. Nafikiri hakuna mtu leo asiyejua umuhimu wa kuchagua, Mpaka watu wanasema kosea chochote lakini usikosee kuoa, ndio? Na hapa kweli ndio ndoa zinafanyika kwa gharama kubwa sana. Siku za ndoa zinakuwa siku za furaha kubwa sana. Familia zinakuwa na furaha ya ajabu. Yaani ukimwona baba alivyofurahi, ukimwona mama alivyofurahi, mpaka mwenyewe utashangaa. Lakini furaha ile haichukui muda, inabadilika, inakuja kuwa huzuni ndani ya familia. Sasa binti wakati mwingine anaweza kuchukua hata miezi 6, ndoa inavunjika. Tatizo kubwa ni kwenye kipengele hiki cha kuchaguana hiki. Japokuwa wakati mwingine inawezekana mkachaguana vizuri, lakini ikawa nyinyi wenyewe hamkujipanga vizuri katika maisha ya ndoa. Na hili mimi naweza kusema hili ndio linatokea sana kwenye ndoa zetu. Kuna kijana mmoja alioa, kijana mzuri mashallah, kijana ameshika dini vizuri, na binti aliyemuoa pia ni binti hana sifa mbaya, Ni binti naye kwenye Uislamu wake yuko vizuri, swala tano, ni mume tu kwa kumuendeleza vitu vingine. Lakini ndoa ikakaa muda mfupi sana, ndoa ikavunjika. Kwa sababu gani? Hawa watu hawakuwa na taaluma ya namna gani kuishi ndani ya ndoa. Na ndio hiki kitu ambacho Mama Raya amekiona mpaka kuanzisha darasa hii. Tatizo sio haya ya kuchaguana nini. Mara nyingi tunachaguana vizuri. Mara nyingi tunachaguana vizuri. Kwa sababu sasa hivi kuna muamko mkubwa sana. Kijana hata akiwa yeye mwenyewe ana matatizo, lakini hataki kuoa mke mwenye matatizo. Na binti naye hata akiwa na matatizo hataki kuolewa na kijana mwenye matatizo. Kila mmoja atafuta mtu mwenye dini. Kwa hiyo kuna muamko wa watu kuangaliana dini. Lakini tatizo ni nini? Tatizo namna ya kuishi. Ndoa ilivunjika kwa sababu kila mmoja alikuwa anauvuta ule unywele. Unakumbuka ule unywele? Kuna unywele maarufu sana unaitwa unywele wa Muawiya. Muawiya ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema yeye siasa yake, alikuwa kiongozi wa dola ya Kiislamu wakati fulani. Siasa yake anasema, mimi jinsi ninavyo, siasa yangu ninayoitumia kwenye kuongoza watu wangu, kama ningekuwa tumeshika nywele moja mimi na raia wangu tunagombaniana huo nywele usingekatika. Sawa? Akaulizwa vipi? Akasema kwa sababu wao wakikaza mimi nalegeza, wakilegeza mimi nakaza. Sawa eh? Unywele huu kuna bwana mmoja aliutengenezea nasaha. Jamaa yake kaoa, rafiki yake wa karibu. Kwenye ndoa si kuna watu wanapelekeana zawadi, si ndio? Kama hivi nyinyi hapa marafiki hapa mna yule mwenzangu leo ameoa, mnampelekea mazawadi nini? Yule bwana yule akaenda akatafuta zawadi yeye na mke wake, lakini akatafuta boksi tupu. Boksi tupu, akaweka nywele ndani ya boksi. Nywele moja ndefu hivi. Akaiweka kwenye boksi, boksi akalifunga vizuri kabisa na karatasi na meremeta hivi. Watu wanapeleka zawadi na yeye na boksi lake, akaenda akakabidhi zawadi akaondoka. Bwana harusi kwa sababu anajua yule bwana ni rafiki yake, alijua yani kwa vyovyote jamaa akamwekea zawadi moja babu kubwa ambayo hatoisahau katika maisha yake. Na mke aliyeolewa ashamjua yule bwana kwamba rafiki wa mume wake. Kwa hiyo alijua kabisa kweli hapa kuna kitu hapa. Sasa wamefika nyumbani wanaanza kufungua zawadi. Yule mume amwambia, hebu tafuta ile boksi la fulani. Likatafuta boksi mpaka likaonekana. Boksi linashikwa hivi. Mbona kama tupu, jepesi. Lakini haiwezekani jamaa alete boksi tupu. Fungua, fungua haraka haraka. Fungua, nafunguliwa boksi tupu. Halina kitu. Da. Jamaa akachukua simu. Wewe vipi bwana, zile lugha zetu zile. Piga piga matusi hapa na pale. Wewe siku kama hii mimi unanifanyia vitu hivi. Wewe unaniletea box tupu. Sawa bwana, acha kupanic bwana. Mimi mwenda wazimu, mimi nikuletea box tupu. Mimi siwezi kuletea box tupu bwana. Hamna box tupu bwana, mimi nimeshika na mke wangu hapa tunaangalia hamna kitu. Wakati bwana anaendelea kuongea na mkewe, mke anaendelea kutafuta kwenye ile box kuna kitu gani. Kuangalia vizuri akaona ile nywele ile, akaitoa ile nywele. Alivyoitoa ile nywele akamwambia kuna nywele. Unaona? Unaona pumbavu wako? Wewe unaniwekea nywele, unaniletea nywele mimi? Ambia hebu subiri. Hiyo sio nywele bwana. Wewe kuna nywele humu ndani? Ambia ndio nywele hapa, iko wapi? Hii hapa nimeshika mimi na mke wangu. Mke wangu kashika na mimi nimeshika. Sasa hicho ndicho nilikuwa ninachokitafuta mimi. Hiyo sio nywele ndugu yangu. Ndio nini sasa? Ambia hiyo ndiyo ndoa yako wewe na mkeo. Unataka kusemaje yani? Sasa nataka kusema ndoa yenu ni nyepesi zaidi ya hiyo nywele. Na hivyo mlivyoishika hiyo nywele, hebu vutaneni. Wakavutana. Kimetokea nini? Nywele imekatika. Asema ndiyo ndoa yenu. Mkivutana wewe na mkeo, jua nywele itakatika, jua ndoa hiyo itavunjika. Sawa eh? Kwa maana hiyo, usia wangu kwako, Mkeo akivuta wewe legeza, mkeo akilegeza wewe vuta. Hii ndio siasa ya kuishi kwenye ndoa. Yaani lao mtu anaifahamu hii siasa hii, ataishi na mke mpaka watazeeka. We mke wako akipanda munkari, wewe shuka. Usione ujinga, shuka. Na hiki ndicho ambacho watu wengi hawakiwezi. Na hiyo ndoa niliyowaambia kwamba imevunjika, imevunjika katika staili hiyo. Kwa maana kwamba kila mmoja alikuwa na mwenzake, hiyo akipanda naye anapanda, wanakutana juu huko. Sasa kukutana juu maana yake nini? Ndoa itavunjika tu. Kwa hiyo kipengele cha kuchagua kipo na ni muhimu, lakini muhimu zaidi ni namna gani mtakavyoishi ndani ya ndoa. Sasa katika swala la kuchagua kuna maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tuchague dini. Kuna watu wanaitafsiri vibaya hadithi ya Mtume iliyotaja mambo manne, wakidai kwamba Mtume amesema kwamba mwanamke aolewe kwa mambo manne. Mtume hajasema mwanamke aolewe kwa mambo manne. Mtume alikuwa anaelezea kwa kawaida mwanamke huolewa kwa hayo mambo, kwa moja ya hayo mambo manne. Yaani watu kwenye ndoa wana vigezo vyao. Kila watu wana vigezo vyao. Kuna watu wanaangalia uzuri tu, ndio kigezo chao. Haya maelezo ya Mtume, anatoa uzoefu wa watu. Kuna watu wanaangalia dini tu, kuna watu wanaangalia nasabu yake mwanamke tu, kuna watu wanaangalia fahari yake, heshima yake mwanamke tu. Lakini Mtume sasa akarudi ndo akawaambia, nyinyi Waislamu, fadhfar bidhati din, chagueni dini. Haya mengine yote haya achaneni nayo. Kuyaacha sio kwa maana kwamba haya Uislamu hauyataki. Hiki nacho vile ni kipengele kingine kinatakiwa kifahamike. Uislamu haujakataa uzuri wa mwanamke. Uislamu haujakataa nasabu ya mwanamke. Uislamu haujakataa heshima na fahari ya mwanamke. Lakini siwe ndio kigezo cha mwisho, cha kwanza na cha mwisho ni hicho. Kwa sababu gani? Kila kitu katika haya mambo matatu ina kasoro zake. Kuna mali pia, eh? Mwanamke akiwa na mali ukamchagua kwa sababu ya mali tu, kwa kawaida mali ina jeuri. Mtu yoyote, sio kwa mwanamke tu, hata kwa mwanamume. Mwanamume akiwa na mali, mwanamke akiwa na mali, wanakuwa na jeuri ya mali. Hii jeuri ya mali hii, ukimuoa mwanamke kwa sababu ya mali yake na ukawa umechagua tu hiyo mali na hana kingine, ni hiyo mali tu, hiyo ndoa jua haitakaa, labda uwezoba kwamba sasa uko tayari kufanywa chochote ili mradi ubaki kwenye hiyo ndoa kwa sababu mwanamke ana mali, hapo hiyo ndoa itakaa. Lakini kama utakuwa ni mwanamume unajitambua, unataka heshima yako kama mwanamume, na ukamuoa mwanamke kwa sababu tu ana mali, wallahi hiyo ndoa haichukui hata mwaka. Sababu jeuri ya mwanamke kwa sababu ya mali yake lazima utaiona. Niwape kisa kimoja cha kuchekesha kidogo, muangalie jeuri ya mali ilivyo. Wanasema kuna mfalme mmoja alikuwa na kinyozi wake. Unajua kinyozi ni kazi. Ni kazi, watu wanapata riziki zao za halali, watu wanajenga, wanaoa na nini. Lakini kwenye jamii watu wanaona ni kazi duni, na hasa enzi hizo za nyuma. Kwa hiyo kinyozi kwa yule mfalme akawa ni mtu duni, yani ni mtu ambaye hata anakumbukwa tu siku mfalme anataka kunyoa basi. Lakini siku ambazo mfalme haja hajui kama anaitwa kinyozi hapa. Sasa siku jamani nataka kunyoa bwana, kinyozi yuko wapi? Ndio atafuta kinyozi anakuja. Sasa yule mfalme kuna sehemu maalum ambayo alikuwa anakaa kunyolewa. Yule kinyozi anamnyoa mfalme, anaanza kunyoa mpaka anamaliza, hasemi hata neno moja, kimya. Wewe mbele ya mfalme, wewe kinyozi unazungumza nini? Kunyoa tu, unanyoa, unanyoa, ukimaliza umemaliza bwana, haya nenda. Mzee anaondoka anaenda zake. Siku moja yule mfalme akaamua kubadilisha sehemu ya kukaa katika kunyolewa. Akamwambia leo twende ukanyoe pale. Bwana yule akahamisha kiti akakiweka pale. Akaanza kumnyoa mfalme. Yuko katikati ya kumnyoa kinyozi akaanza, mheshimiwa bwana, si unajua mwenzako mimi sijaoa bwana. Kwanza mfalme kastuka yani. Yaani kinyozi anazungumza na mimi. Lakini akaamua kumsikiliza. Kwa hiyo Yeye ndio hivyo. Kwa hiyo naona mabinti zako hapa, kuna yule mmoja mdogo huyo hana bado hajaolewa, kwa nini usiniozeshe? Mfalme alikasirika mpaka akaacha kunyoa. Akaenda kwa waziri wake akamwambia, kinyozi ndeni kwa mchinje yule. Nini? Sasa mjeuri yule mpumbavu ananiambia mimi muozeshe binti yangu. Waziri kidogo alikuwa na busara, akamwambia subiri kwanza mfalme. Kwa nini ikafikia hatua hiyo? Sema sijui. Akamuuliza, sehemu aliyokunyoa leo ndio sehemu ile anayokunyoa siku zote? Akamwambia hapana. Asema basi subiri kwanza. Basi usimfanyie haraka. Siku ya itakayokuja kunyoa tena utakaa sehemu yako ile ile ya kawaida. Ilipokuja ile siku kweli mfalme akakaa ile sehemu ya kawaida. Bwana akanyoa mpaka akamaliza bila kusema hata neno moja, kimya. Alipomaliza waziri amuuliza mfalme, vipi leo amesemaje? Asema hajasema kitu. Mara nyingine mtarudi pale alipotoa zile jeuri zake. Kweli ilipofika wakati mwingine wa kunyolewa, akamwambia leo tunyoe pale. Kahamishwa kiti, kaanza kunyoa. Fika katikati jamaa asema, sasa mfalme unakumbuka yale mazungumzo yetu? Mfalme ingawa kapewa hikima na yule bwana, lakini bado ile neno linamuudhi. Hapo hapo akastopisha. Basi sitaki tena kunyoa. Basi nimemaliza. Akaondoka. Fika kwa waziri akamwambia, bwana yule mchinjeni tu, hana adabu yule. Vipi? Asema karudia tena. Sasa subiri. Yule waziri akaja na watu, akamwambia nileteni wafanyakazi. Kaleta wafanyakazi, hebu chimbeni hapo. Ile sehemu alionyoa mfalme ile ambayo ile kinyozi analeta jeuri ikachimbwa. Wakastuka bwana, kuna hazina kule ya dhahabu. Mnaelewa hiyo hikma? Kuna hazina ya dhahabu zimezikwa, hata sijui zilizikwa na nani, zikatolewa. Mfalme akaambiwa, unaona bwana, hii ndiyo sababu yule bwana alikuwa anakuwa jeuri. Anakuwaje jeuri? Sema joto la pesa. Yeye amekanyaga kwenye ardhi, ile joto tu la mvuke wa dhahabu ile tayari imempa jeuri, anaweza kusema chochote mbele ya mfalme. Je, anazo zile pesa anazimiliki? Joto tu shekhi. Joto tu la dhahabu linafanya mtu kusema tu mbele ya mtu yoyote. Ndio maana ukuta watu wenye hela hawaogopi mtu. Wana jeuri ya pesa. Anaweza kuzungumza na mtu yoyote. Yaani mtu mwenye hela tena si kuogopa, anamheshimu tu mtu mwenye mamlaka, sababu anajua anaweza kunyang'anya hata pesa zangu time yoyote. Lakini nje hapo mtu mwenye hela haogopi kitu. Kwa hiyo unapochagua mali kwenye ndoa ikawa ni mali tu peke yake, jua hiyo ndoa haitachukua, kwa sababu jeuri ya mali lazima mwanamke atakuwa nayo. Huwezi kumfanya mwanamke mwenye mali awe na heshima ya moja kwa moja kwako kama hana dini. Dini ndio itakayovunja kiburi cha mali. Ndio maana Mtume akasema chagueni mwenye dini. Sijui tunaelewana jamani? Angalieni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuje kwenye heshima, fahari, ile heshima ya kijamii. Zaid sahaba wa Mtume alimuoa Zainab binti Jahsh. Kwa nini alimwacha Zainab? Kwa sababu ya jeuri ya Zainab. Mwenyezi Mungu amrehemu, sio jeuri kama hizi za kwetu, ni ile jeuri ya heshima, kwamba hivi wewe kweli ni mtu wa kunioa mimi? Mimi mwanamke wa Kikuraish katika Bani Hashim, ukoo wa Mtume, kuja kuolewa na wewe mtu mtumwa. Yaani ile jeuri ya heshima ilionekana kwenye maisha ya Zaid na Zainab. Zaid ikamshinda. Kwa hapa tunasema kulikuwa na hikima vile vile ya Mwenyezi Mungu kutaka kuvunja ile tabani, ile kitu kinaitwa tabani. Mnakumbuka nafikiri eh? Mtume alikuwa Zaid anaitwa Zaid bin Muhammad wakati si mtoto wake. Waarabu kwa na tabia ya kujinasibishia watoto, hata Waswahili hii kuchukua mtoto kamuita kwa jina lako afu akawa mtoto wako ukampa haki zote, ilikuwepo huko nyuma. Uislamu ikaja ikavunja. Kisa cha Zainab na Zaid ndicho kilichotumika katika kuivunja hili jambo hili. Hawa ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini athari ya heshima ilionekana. Sasa wewe unapomuoa mwanamke ambaye yuko juu kiheshima kuliko wewe na akawa hana dini, lazima atakuvuruga tu, lazima atakumaliza. Sasa wewe nani? Lakini akiwa na dini, dini ndio inavunja kile kiburi.
Kwa hiyo Mtume hakukataza uzuri, Mtume hakukataza mali, Mtume hakukataza heshima, lakini Mtume alisema uangalie dini. Dini ndiyo itakayovunja hivi vitu vingine kama vitakuwepo. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo tunkahu almar'atu li arba'in, mwanamke anaolewa kwa sababu kwa kupitia mambo manne. Hii ni kawaida, watu vigezo wanavyoviangalia. Mwisho Mtume anasema kwa wewe Muislamu, wewe kijana wa Kiislamu, fadhfar bidhati din, chagua mwanamke mwenye dini. Usijali ni mzuri, ana mali, usianze kuwakimbia wanawake wazuri. Hapana bwana. Kwa sababu pia kuna hadithi ya Mtume inasema kwa mwanamke bora ni yule ambaye ukimwangalia anakufurahisha. Sasa utafurahishwa na mwanamke yuko kama wewe mwenyewe. Wewe unatakiwa mwanamke awe na sura ya kike, ukimwangalia unapata raha na ukimwamrisha anakutii. Haya ndio mambo Mtume sasa anasema lazima tuyaangalie. Naona nimezungumza sana, na hiyo yote ni sababu ya Mama Raya kuniacha bila. Kuna kipengele hapa kwa kinahusu wanawake. Mwanamke je, inafaa kujitambulisha kwa kijana? Tuna dada zetu sisi, tuwaambie mwanamke anaruhusiwa kujitambulisha kwa kijana, akiona kijana anamfaa ajitambulishe, kwa maana mwanamke pia ana uwezo wa kudhihirisha nia, sio mwanamume tu. Si hata Mtume bwana alitafutwa na Bi Khadija, na si Bi Khadija peke yake, Mtume alitafutwa na wanawake wengi. Kuna wanawake wengine walijipeleka kwa Mtume, lakini Mtume akawa hana haja nao tena, hana haja ya kuoa tena. Kuna mwanamke ajipeleka kabisa akamwambia Mtume, nimejitoa hiba kwako. Mtume akamuozesha yule mwanamke kwa sahaba mwingine. Yeye Mtume akawa tena hana haja ya ndoa. Kwa hiyo inaruhusiwa kwa mwanamke wa Kiislamu kumuona, akamuona kijana akampenda kwa dini yake na vigezo vingine ambavyo mwenyewe anavyo. Kitu kimoja naomba kifahamike vizuri sana. Uislamu haujakataza vigezo hivi vya kwetu tulivyo navyo, kwamba jamani, wana vijana mna vigezo vingi. Uislamu haujakataza hivi vigezo, si ndio vitakufanya ufurahi ndani ya nyumba? Kuna umuhimu wa kuviangalia vigezo vyako, lakini tu isiwe nje ya dini. Lazima vigezo vyako viambatane na hiyo dini. Ukikosa dini, hivyo vigezo vitakutokea puani, kwa sababu kama utachagua shepu, hiyo shepu itaonekana kila mtu. Sawa? Sasa kama mkeo hana dini na wanawake wasiokuwa na dini, kwa sababu mwanamke ni mdhaifu jamani, hili jambo lazima tulifahamu. Wanawake ni wadhaifu sana. Mwanamke hawezi kuhimili kufuatwa na mwanamke na mwanamme, alafu akahimili akaweka msimamo kwamba hataki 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 mpaka dakika mwisho, labda awe na dini. Kama hana dini mwanamke hana uwezo huo. Labda ikiwa mwanamme anajaribu tu alafu anaacha, lakini kuna wale watu wenye kusudi wale. Kuna watu wana kusudi. Kama mwanamke hana dini, wallahi hawezi kusimama. Kwa hiyo hiyo shepu watu wakiiona, watu wataifuatilia nayo. Wewe si uliiona shepu hiyo ndio ukaona kwamba niingize shepu ndani? Sio wewe peke yako, au hutomruhusu hata kutoka kwenda sokoni. Alafu wanawake wenye shepu sasa hakubali kukaa nyumbani, atatoka tu, kwa sababu yeye mwenyewe pia atajijua kwamba yeye ana shepu. Atatamani hata wanawake wenzake tu wamuone jinsi alivyo. Sawa shekhe. Sasa akitoka huko nje ataonekana, akionekana shepu hiyo, watu wanaotaka shepu ni wengi. Sasa kama hana dini, hiyo shepu itakutokea puani. Kwa hiyo ndio maana Mtume anasema chagueni dini. Sasa mwanamke pia ana uwezo wa kuangalia naye dini, akaangalia tabia, akajitokeza, akamtuma mtu, jamani, mwambieni yule kaka kama hajaoa basi mimi niko tayari. Na wala si aibu kwa mwanamke.
Mimi nafikiri niishie hapa. Kuna mambo mengine ni tunaweza tukatafuta siku nyingine inshallah, kwa sababu kuna masuala ya mwanamke yanarudi kule kwenye masuala ya uchumba. Mwanamke ambaye ni yuko kwenye eda haruhusiwi kuchumbiwa. Si mwanamke amekaa eda ya kuachwa, wewe ukaenda ukamposa ni haramu, sababu yule bado ni mke wa mtu. Mwanamke kama anakaa yuko kwenye eda ya kufiwa, huyu unaweza ukamposa kwa mafumbo, lakini sio kwa waziwazi. Mwanamke amefiwa na wewe ukawa umemkubali, unaweza ukapita pale ukampelekea kijikanga, Mwenyezi Mungu atakupa badala nzuri inshallah. Wewe mpeleka kanga alafu unasema Mwenyezi Mungu atakupa badala nzuri inshallah. Mwanamke hapo mwenye akili ashajua kwamba huyu ana jambo. Lakini sio moja kwa moja kwamba bwana nimekuja na kuposa ukimaliza eda mimi nipo. Hiyo hairuhusiwi. Sawa eh? Inatakiwa vineno vineno tu kama hivyo. Haya inshallah mtayasoma kwenye fiqhi mkiendelea kusoma huko na Mama Raya inshallah na mashaka wengine watakaokuja. Au labda nifanye kipengele cha mwisho kabisa, ni swala la istikhara, kumuomba Mwenyezi Mungu ushauri, na istishara, kuomba wenzako ushauri. Kuna istishara na istikhara. Istikhara ni kumuomba Mwenyezi Mungu ushauri. Kuna dua maalum, kuna swala ya rakaa mbili na dua yake hiyo, unamuomba Mwenyezi Mungu ushauri kwamba ushamuona pengine vigezo vipo na dini ipo, lakini kabla hujaanza kutangaza nia, pengine ushamuona, kabla hujatangaza nia unamwambia Mwenyezi Mungu, nimemuona, kama Mwenyezi Mungu huyu ananifaa, kama ana kheri na mimi, basi Mwenyezi Mungu nakuomba unifanyie wepesi. Hii ni swala maalum na ni dua na dua yake inaitwa istikhara. Utaiswali rakaa mbili, utasoma hiyo dua, halafu unatawakkal ala Allah. Lakini pia kuna istishara, kuwaomba wenzako ushauri. Lakini masala kama haya inabidi muombe ushauri mtu ambaye unamwamini, si mtu yoyote. Unaweza ukamwomba ushauri mtu akakuvunja moyo, alafu ukiacha tu anazunguka, usikia kesho jamaa anaoa. Kuna mtu mmoja inasemekana yeye alitaka, binti yake alitaka kuolewa na mjukuu wa Mtume Hassan, kaenda kuposa kwa mzee mmoja. Yule mzee akamwambia inshallah nitakujibu. Yule mzee akaenda kwa mzee mwenzake, akamwambia bwana, kuna mjukuu wa Mtume Hassan kaja anataka kuoa binti yangu, unanishauri nini? Akamwambia achana naye, usimuozeshe, afaa yule kijana anaoa sana yule, anakuacha. Basi bwana akachukua ule ushauri. Baada ya siku mbili anasikia yule mzee anamuozesha Hassan binti yake. Sawa eh? Akaenda akamfuata, wewe bwana vipi? Nikufuata ushauri ukaniambia nisimuozeshe Hassan, leo nasikia unamuozesha Hassan binti yako. Asema wewe mpumbavu, wewe kuna kutaka ushauri kumuozesha mjukuu wa Mtume? Yaani mjukuu wa Mtume anakuja kwako na unatafuta ushauri. Sasa ushauri pia na uangalie unamuomba nani? Lazima utafute mtu unayemwamini, unajua kabisa atanipa ushauri wa sawa, ushauri ambao ni ule ambao unatoka katika nafsi yake. Almustasharu mu'tamanun, anayeomba ushauri ni mtu aliyeaminiwa. Fa idha stushira, akitakwa ushauri, faliyushir bima huwa sani'un li nafsihi, na atoe ushauri kwa kile ambacho ingekuwa ni yeye mwenyewe angefanya hilo. Kwa hiyo mtafute mtu ambaye atakupa ushauri wa namna hii, kwamba huyu atanipa ushauri ule ambao hasa kama ni yeye mwenyewe angefanya. Lakini zaidi mtegemee Mola wako zaidi katika kufanya istikhara. Na ukifanya istikhara usianze kukaa sasa ukasubiri ndoto, hakuna hicho kitu. Kuna watu kwambia ukifanya istikhara alafu unasubiri ukiota kwamba endelea endelea. Hakuna. Ukifanya istikhara asubuhi ukiamka, kama umefanya usiku, asubuhi ukiamka ukiona bado nia ipo, wewe endelea. Jua Mwenyezi Mungu ndo amekuchagulia. Lakini usisubiri kwamba sijui mpaka unyeshwe na mvua, sijui ufanyeje, hakuna hivyo vitu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya ambayo tunayasema yawe katika mizani za amali zetu njema, atusamehe pale ambapo tunapakosea na pale tulipopapatia, basi Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kufanyia kazi. Nitoe fursa sasa, kama muda unaruhusu, kama kuna maswali basi yaulizwe. Saa 12.